Vipi watu wangu, ni Josekaleon hapa, Yusufu mwenyewe. Mi najua mko poa, mko salama. Hii ni Sanaa Entertainment ndani ya Sanaa Sector TV. Hii ndiyo channel ambayo ina grow fast, online channel ambayo ina grow fast ulimwenguni na East Africa na hapa Kenya haswa. Leo katika Sanaa Sector TV tuko na story kubwa sana na tuko na msanii mkubwa sana, msanii tajika, msanii aliyekuwepo, msanii ambaye apo na msanii ambaye atazidi kukuwepo. Naongelelea nani? Mimi namuongelelea Miracle Kevin, msanii anaitwa Seneja B hapo kitambo, lakini sasa amebadili. Karibu ndugu. Yo.
Zito.
Nakuaje kaka?
Hey, long time kaka.
Siku mingi bana.
Walai.
Yaani uonekani siku hizi na kutafuta upatikani. Nini nafanyika bana?
Nipo tu kaka, shughuli ndo zimekuwa nyingi kufanya projects hapa na pale.
Okay.
Kama sahii kuna kazi ambayo naifanya, kazi kubwa EP ambayo inakuja kwa mpigo, inakuja kwa kasi sana.
EP inakuja. That's wow man.
Ndio, sasa hiyo ndo nimekuwa nikifanya shughuli 1 2 3 hapa na pale studio.
Fresh bana. So kuna watu labda wakujui, hebu tuambie Miracle Kevin ni nani na mbona Miracle Kevin kutoka kwa Seneja B?
Okay, Miracle Kevin is a humble guy, ni kijana ametulia sana. Miracle Kevin ndio kijana wa kwanza kwao. Kwa watoto watano, yeye ndio kijana wa kwanza. Kijana Miracle Kevin ako na baba na mama. Najivunia, nashukuru Mungu kwa maana si kawaida, kwa sababu kuna wenye wanatamani wawe na wazazi lakini hawana.
Kabisa.
So mimi nashukuru Mungu kwa kunipa hiyo opportunity ya kuwa na wazazi wangu.
Kabisa.
Ndio Miracle Kevin. Hapo kitambo nilikuwa najiita Seneja B. So kulingana na venye miaka zinaenda, alafu na mafans wakaniambia kuwa ni vyema pia ukue kiwewe. Sasa ndiposa nikaamua nikajirudia kwa maombi, nikamwambia Mungu nifanye aje. So pale nilipokuwa naomba ndio jina Miracle Kevin ikanijia. Hiyo jina Miracle ikanijia, and then sasa nikachukua jina langu real Kevin nikaweka na Miracle Kevin. Sasa ndo nikaamua nijiite hivyo. Yeah.
So ina maana kwamba nimesikia ukisema ukamwomba Mungu akakupatia jina Miracle. So ina maana kwamba wewe ni msanii wa nyimbo za Injili ama unaomba tu Mungu, lakini wewe ni msanii wa aina gani? Nataka watu wakujue zaidi. Mimi naweza kuwa nakujua, lakini nataka watu wakujue zaidi.
Mimi ni msanii wa Injili. Mimi ni msanii wa Injili na kwa kweli kitu ambacho kilinisukuma pia nione hii jina la Miracle linanifaa sana ni umbali ambao Mungu amenitoa. Maisha yangu ni miujiza sana. Nikianza story hapa tutamaliza, lakini Mungu amenitoa mbali sana.
Kweli.
Ndio.
Hapo sawa. So umesema kuna EP inakuja. Hii EP tutarajie mambo kama yapi ndani, ama utaambia nini watu wenye wanangoja labda, kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuwa najua. Ndio umeniambia saa hizi tu, ndio nimeambiwa saa hizi hata mimi. Hata huyu mwenye anatazama saa hizi hakuwa anajua. So tutarajie nini na wanatumia mbinu zipi? Saa hizi naona wasanii wanatoa ma album, ma EP nini na zinakuwa kubwa, zinakuwa kubwa. Kutoka Tanzania tunaona ndugu zetu wanajikaza sana na album zao zinakuwa kubwa zaidi. Kutoka huku Kenya pia wasanii wetu pia wanajikaza, album zinakuwa kubwa. Wewe kama msanii unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba EP yako pia itakuwa kubwa na tutaipata kwa uzuri? Yani hebu tuelezee, yani wewe umepangaje? Umepangaje?
Mpango wangu ni hivi. Unajua hapo mwanzoni hakukuwa na mambo na marketing online, hakukuwa na wasanii wako wamejua jinsi ya kumarket muziki wao. Lakini venye nyakati zimeendelea kuwa na venye pia mtandao saa hii ndio mambo yote, kuna mtandao ambazo zimetokea, na kama kuna mtandao inaitwa Deepstream, kuna TuneCore, kuna mingi tu, kuna Spotify, kuna Boomplay, zote tu ziko pamoja hapo.
Yeah.
So muziki, okay, EP yangu ni EP kubwa sana, ni EP ambayo iko na wasanii wakubwa, wasanii wakubwa sana. Ni EP ambayo mimi na producer tulikaa chini tukapanga nyimbo, yani kuna content pale, acha nisijisifie, mtasikia nyinyi wenyewe. Kwa hiyo EP ni kubwa sana. Ni mambo, yani ni muziki mzuri, mtafurahia. So mtarajie kitu kubwa sana. Na Mwanzo EP ikidrop, ita drop tu, ita drop online, ita drop TuneCore. So huko ndi mtenda mnisupport kama msanii wenu, mtenda mnisupport pale na mambo itakuwa fresh. So mziki unatoka, mziki unatoka, mziki mzuri, na mtu support, mnisupport sana pale, mwende pale TuneCore na kila kitu itakuwa fresh. Ndio. Yeah.
So umesikia vile Miracle Kevin amesema, lakini mimi nina jambo nasema, mambo kangaja huenda yakaja. Na saa hizi tunasubiria EP ya Miracle Kevin. Sasa kuna vitu zimekuwa zikiendelea Nakuru yetu. Kuna stories zimekuwa zikitrendi, wasanii pia wana trendi. Naona kuna wasanii wengine wanatukana mpaka mashabiki kwenye mtandao. Sijui ndio kiki ama sielewi mimi, lakini kuna vitu zina trendi nini nini, na sana sana zimekuwa zikipeperushwa pia na Sanaa Sector, hii media yetu hii ya Sanaa Sector. So kwa hiyo kutrendi, alafu msanii unakuja kufanya kazi, wewe unaonaje Kenya, kiki zinasaidia haswa Nakuru yetu, kiki zinasaidia ama hazisaidii?
Okay, nitasema hivi kwa wakati huu, wakati ambao tuko saa hii, wasanii wameona kuwa muziki hautoi tu muziki, hautoi tu muziki, yani juu wameamini kuwa ati wakati ukitoa muziki, muziki hautaenda bila kiki. Sasa ndipo sasa unaona, unakuta tu msanii anafanya kitu, unakuta tu msanii maybe anaekelea msanii mwenzake ambao wamefanya naye kazi, sijui amemfanyia nini, alafu kesho kesho unakuta huyo msanii mwenye ameekelewa, unakuta wanafanya kazi pamoja. So wasanii wameamini hivyo sana, wameamini hivyo sana, wameamini kuwa muziki huwezi enda bila yani kukua na kijambo hivi Kiki fulani cha kuleta yani attention za mafans pamoja hivi, cha kuleta attention za mafans yani karibu karibu nao, ndio sawa waachilie kazi.
Kiki fulani hivi. Okay.
Ndivyo hivyo.
So wewe unaona kiki kabisa inasaidia. Pande yako kiki inasaidia wasanii kusukuma ngoma, kufanya kazi zao na kuleta mashabiki karibu.
Inasaidia.
Okay.
Inasaidia.
Hiyo ni view mzuri basi, kama inasaidia sisi nani tupinge? Kwa sababu mwisho wa siku muziki lazima usonge, muziki lazima watu wasikize, muziki lazima ufuatiliwe. Huyu anaitwa Miracle Kevin, mfuatilie pale YouTube. Umesikia amesema kiki kiki, lakini kabla afike hapo kwa kiki, wacha tumsupport saizi. Ingia pale YouTube, subscribe kwa channel yake Miracle Kevin, si ndio?
Ya Miracle Kevin online pale YouTube.
Online.
Yeah, unifuatilie pale Facebook Miracle Kevin, Instagram official Miracle Kevin, na mambo itakuwa safi.
Okay, sa jambo lingine Miracle Kevin. Sana sana wewe ni mtu nimekufuatilia sana. Naona unafanya kazi sana kwa karibu sana na Dico Sounds wa Stanford Beats. Nini nakufanya kwamba unamwamini sana Dico Sounds ambayo watu wengine labda hawana? Sisemi ati kwamba uamini, lakini mimi naamini unaweza fanya na producer wowote kazi, lakini nini nakuvutia sana unafanya kazi pale Stanford?
Wacha nikwambie kitu ya kwanza yenye watu wajui. Dico Sound ni rafiki yangu kwanza kitambo. Tulijuana nikiwa namaliza ma KCPE. As in hiyo ni ma 2010 huko. So ni msee mwenye tumegrow na yeye, tumekuwa pamoja. Wakati ambapo yeye alikuwa anaanza production, mimi nilikuwa pale na nilishuhudia. Kwa mi nitasema hivi. Msanii kama kuna producer mwenye uko naye hapo, shikilia producer. Wacha kwenda Nairobi, wapi unaenda sijui Tanzania kutafuta producer mkali. Ule mwenye uko naye hapo, huyo ndo kaa na yeye, mgrow pamoja na mtaenda mbali pamoja, na hawezi kuacha. Ni kama sasa nikwambie msanii kama Marioo kutoka Tanzania. Si unaona yeye amekaa na Abbah. Walianza na Abbah na mpaka sasa yako na Abbah na wameenda nchi za mbalimbali wakiwa pamoja. So mimi naambia wasanii ni vizuri ukae na ule producer wako huyo tu mwenye ako hapo, kaa na yeye mgrow pamoja, akufanyie mziki hivyo tu, mkienda hivyo na mtaenda mbali. Ndio.
Advice nzuri brother.
Ndio.
Yaani leo umetoa jambo la maana tangu nikujue. Ai, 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 ai.
Tangu nikujue leo, peremende ya chuma lazima akule.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo unasema wasanii waamini sana mtu mwenye uko na yeye, lazima mgrow pamoja, lazima yani kuna watu wa fulani hivi mpige pamoja, muaminiane. Usiache yani mwenzako anafanya production unamwacha unaendea ule mwingine, labda akakuja akafanikiwa, na sasa unataka kurudi kwake.
Wacha nikwambie Jose kitu moja. Unajua once umegrow na ule producer, ule producer anakujua.
Ni kweli.
Anajua shida zako, yani shida zako zinakuwa ngapi wakati wa kurecord. Anajua key zako, anakujua vizuri. Anakujua vizuri kama msanii. Anajua huyu msanii wangu nikimpea hii, hii itamfit, nikimpea hii, hii itakuwa sawa na yeye. So ule anakujua vizuri. Sasa ya nini utafute ule mwenye hata hakujui? Hata ukienda kwa huyo producer mwingine kama mseme Teddy B, uende kwake, atakwambia, "Bro, hebu rudi kwa ule producer wako, ule ndo anakujua." 'Cause nimekuwa na mabeshte wangu wameenda Nairobi, wafanyiwa na producer anamwambia, unakuta tu producer anamwambia, "Bro, nikisuggest ule producer yani umekuwa naye huko, huyo ndo anakujua vizuri, kaa na yeye na mgrow pamoja. Juu ule ndo anakujua na anajua shida zako, anajua penye unakosea, anarekebisha."
Okay.
Ndio hivyo.
That's nice. Mi hata mi nimejifunza kitu na nimeambiwa kitu na Miracle Kevin. Yaani sisi wote tunafaa kujifunza. Na usisahau hii ni Sanaa Sector TV, lakini hii ni Sanaa Sector Entertainment. So tunaita Sanaa Entertainment. Na ukiona video hii usisahau kusubscribe kwa story mingi mingi zinazochipuka na zinazokuja. Yaani story zote za kutrend, kila kitu tu, umbea nini, tutakuwa nakuletea umbea kila kitu. Yaani wewe kaa tu hapo, si tunakutafutia story, tunakuletea kila kitu, tunakuwekea. Yaani unaona? Na kila kitu inakuwa kama nini? Fresh. Sasa tukiwa tunauliza Miracle Kevin swali ya mwisho, labda tukimalizia malizia. Wewe ungetamani mziki wa Nakuru labda ukue aje? Unataka aje na industry ya Nakuru labda? Ungepatiwa nafasi, ungesema nini na nini ikue kwa mziki? Apart from mziki, wasanii wenye wanafanya mziki ama wenye tunafanya mziki, nini? Tufanye nini kingine? Yaani ni poa mtu kutegemea tu muziki peke yake ama tujishughulishe na shughuli zingine ama nini? Hebu elezee kidogo.
Nimekuelewa ndugu yangu. Acha nikwambie siri moja, msanii ambaye unanisikiza, ambaye uko kwa nyumba. Hakuna venye unaweza tegemea mziki peke yake. Ukitegemea mziki peke yake, uta give up, utachana na kila kitu. Ukitegemea mziki peke yake, tutasikia umejinyonga msanii kwa sababu ya depression. Kwa hivyo kitu ya muhimu ni ukuwe na kazi ambayo unafanya, ukuwe na kazi ambayo unafanya kidogo ambayo inasukuma muziki wako. Na pia maombi, pia uweke Mungu mbele na kila kitu itakuwa fresh. Kwa usitegemee tu usanii. Alafu pia wasanii tushikane. Nakuru wasanii waelewani. Na hiyo ndo kitu yenye unakuta wasanii wako separate, na hiyo ndo kenye inatuangamiza kama wasanii Nakuru. Tuungane pamoja. Tuungane pamoja. Tusiongoje tu mapromoters ati tuseme tunaongojea mamanager wakuje. Tuungane pamoja, tuweke mashows. Mi natamani sana Nakuru ikuwe na shows. Kama kila mwezi tukuwe na show tu moja, show moja hivyo, na wasanii wataendelea. Msanii hatalia shida, hatalia njaa. Tukiwa na umoja, tuweke mashows pamoja, tusiangalie ati secular ama gospel. Tuweke tu show pamoja wasanii, tualike watu kama ni stadium, watu wakuje waone talents, na hapo tutatoka na kitu wasanii jamani. Hilo tu ndo langu. Yes. Ndio.
Mpaka lisemwalo lipo, na kama halipo laja. Hii ni Sanaa Sector Entertainment, Sanaa Entertainment, na hii ni Sanaa Sector TV. Jina langu naitwa kama Jose Carlson Yusufu, hivyo ndo wananijua. Yamenenwa na yapo, na kama hayapo yatakuja tu. Hii ni sanaa na tunamaliza. Till next time, asanteni sana.